Sasa mtu anaitwa Jonathan akawa ni mwana wa Sauli. Huyu mtoto wakapendana na Daudi, kakijana tu Daudi, kama vile hata watoto wetu wanapendananga, kama vile hata sisi tunapendana. Unakuwa uko na dada fulani mnapendana, ndugu fulani mnapendana. Sasa siku moja huyu mtu anaitwa Jonathan, kuna wakati babake alikuwa anapanga kuua Yonathani, kuua Daudi. Yonathani naye anafichiwa siri. Babake akipanga hivi, naye huyo anafichiwa siri. Anamwambia dadi anapanga hivi, dadi anakupangia hivi. Ukiona nikirusha mkuki upande fulani ujue siku zuri, nikirusha upande fulani ujue ni kwema. Bwana asifiwe sana. Claire, karibu sana. Joy karibu sana, niko mzima Eunice. Tunasoma Second Samuel verse 9. So wakapendana sana. Jonathan na Sauli, Jonathan na David wakapendana. Upendo wa dhati, upendo wenye haukuwa na unafiki. Bwana asifiwe sana, kwa sababu watu wengine tunapendana upendo wa unafiki. Ndani yako umependa mtu, hata waweza penda mume wako, ndani yako ni kabisa umempenda, ama rafiki tu, but yeye uko mbali sana. We unampenda, unamfungulia roho yako inakaa wazi hivi, anasoma kilicho ndani kwa sababu unampenda kabisa. Ankaingi, Reverend Ronald, welcome. Aha, rafiki unampenda sana, unamfungulia moyo wako, ukifikiria ama ukidhani hata yeye anakupenda hivyo, lakini ni upendo wa unafiki, aweza kukumaliza dakika yeyote. Sasa hapa tunaona mtu anaitwa David walikuwa na upendo wa dhati, upendo usiokuwa na unafiki pamoja na David. Bwana asifiwe sana. Aha, Jane Wambui karibu sana. So inasemekana aje David's kindness to Mephibosheth. Bwana asifiwe. Sasa huyu tumeona ni Daudi ni kakijana kana grow, kana grow, kana grow, kakakuja kakawa mfalme. Bwana asifiwe sana. Akawa mfalme. Aha, one day David began wondering if anyone in Saul's family was still alive. For he had promised Jonathan that he would show kindness to them. Bwana asifiwe sana. Sasa stori ya Daudi iko nyuma, amekuja amekuwa mfalme. Wakati walikuwa kimoja na Yonathani, alikuwa amemwahidi wakati atakuwa mkubwa hatakuja kumsahau Yonathani. Bwana asifiwe sana, kulingana na vile alikuwa anamuokoa kwa mikono ya baba yake Sauli. Irene, karibu, nisaidieni kutap tap. Sasa akamwambia, akampromise, siku moja nitakutenda mema. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, kwa sababu watu wengi, sisi watu wengi, wakati mwingine huwa tunasahau na yale Mungu ametufanyia, tunasahau na yale mambo tumefanyiwa. Please zima yale mambo tumefanyiwa na marafiki wetu. Sasa Daudi hakutaka kusahau. Mungu atusaidie tuwe na marafiki kama David wa kutosahau. What is it? Hmm? Sawa sawa, kutosahau. John Kana, karibu. Mungu atusaidie tuwe na marafiki wa kutosahau. Kuna mtu aweza kukuambirilia kitu, nitakupatia siku fulani. Ikifika hiyo siku humpati, ikifika hiyo siku hata mtafute humuoni, hata ama ukimuona ukimkumbusha, ah, nilisahau. Mungu atusaidie tuwe na marafiki kama Jonathan, kama Daudi. Alitaka Kutimiza ahadi aliyoabiria Jonathan. So hapa anakuja anakumbuka, akauliza kwa familia ya Sauli, ati nashangaa kwa nyumba ya Sauli hakuna mtu hata mmoja amebakia nitimize ahadi yangu kwake kama nilivyomwahidi Yonathani kumtenda mambo mema. Yani, imagine mnaagana agano na mtu, gabu tutakosana, zima taa. Yes, naona. Sorry, Samuel karibu, Redman karibu. Imagine unakuwa unapatana agano na mtu inakusumbua. Ati naambia mtu niko na nitakubariki na fedha fulani, nitakubariki na fedha, nitakubariki na kitu fulani. Unasikia hiyo kitu inakusumbua, ni yako lakini inakusumbua. Kwa nini inakusumbua? Kwa sababu uliahidi mtu fulani nitakubariki na nitakupatia hii. Yaani inakusumbua, upeane, upeane, uitoe tu. Wakati utaipeana ndio utasikia ni kama mzigo ulikuwa umebeba umekuwa mwepesi. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anasikia. Sasa akaanza ana wondering, anauliza maswali, kwani kwa familia ya Daudi ya Sauli hakuna hata mtu mmoja amebakia akiwa hai? Nimtende mambo makubwa, nimtende mambo makuu, niweze kutimiza ahadi na kumtendea mambo ya nini, ni kumtendea mambo mema, nitimize ahadi niliyoahidiana na mpendwa wangu, rafiki yangu Yonathani, kwani hakuna. Si Mungu atupe marafiki kama hao jamani. Ati Mungu, mtu anakusumbuka anasumbuka akutende mema, Mungu tu anasumbuka akubariki. Si Mungu atubariki, atusaidie tuwe na marafiki kama Daudi. Anakumbuka ahadi, na imagine anapokumbuka ahadi, yule rafiki yake Yonathani hayuko, alikufa kitambo. Sasa anauliza, hakuna mtu mmoja amebakia wa familia ya Sauli, nimtende wema, nitimize ahadi yangu kwake? Hakuna. Wacha tuendelee. He summoned a man named Ziba. Akauliza ndugu fulani alikuwa anaitwa, mimi hata nilikuwa nafikiri ni mwanamke. Akauliza ndugu anaitwa Ziba. Na Ziba alikuwa mmoja wa Sauli, alikuwa servant mmoja wa Sauli. So akiuliza Ziba, alikuwa anajua kwa hakika huyu lazima awe anajua kuna mtu ama hakuna. Kuna mtu ameweza kuwa amebarikia ama hakuna. Ni kama kwa kijiji chenu nikuulizwe, na kwa familia fulani kwaweza kuwa kuna mtu amebakia, anauliza mtu wa karibu na nyinyi, ama alikuwa anafanya kazi kwenu, kwaweza kuwa. Hebu jiulize, mtu wa hapo karibu na wewe akiulizwa kwa familia fulani kwaweza kuwa na mtu mmoja amebakia, kwa sasa haya maisha tunaishi saa hii, watajibu aje? Bwana asifiwe sana. Ziba akaulizwa kama kuna mtu mmoja hata amebakia kwa nyumba ya Sauli. Aha, naye Ziba akasema, "Yes sir, I am," Ziba replied. The king then asked him, "Is anyone still alive from Saul's family? If so, I want to show God's kindness to them in any way I can." Bwana asifiwe sana. Nisaidie kutap. Sasa Ziba anaulizwa, kuna mtu amebakia, nimtende mema, nimtende mema kwa familia ya Sauli. Naye ndugu moja huyu anaitwa Ziba akasema kunaye.
Ziba replied, yes, one of Jonathan's sons is still alive, but he is crippled. Bwana asifiwe sana. Akasema kuna mtu jamaa moja amebakia kwa familia ya Sauli, lakini mfalme ni kiwete. Bwana asifiwe. Huwa nafurahia sana nikipeana hii story ama nikisoma hii maandiko ya nani, ya Mefibosheth, ya hii familia Daudi, Yonathani, Sauli, Ziba. Bwana asifiwe. Mtu akiulizwa kwa familia ya Fulemoa, kwa nyumba ya Fulemoa kuna mtu amebakia, atapeana stories zinakaaje? Ah, yule Fulemoa mwizi, yule Fulemoa alikuanga, yani apeane story mbaya ndio usije ukasaidika. Ni kama saa hii rais aitane aulize kwa kina Evans kuna mtu amebakia, yule mtu nafikiria ni rafiki, aulizwe kuna mtu amebakia. Bridget, kwa kina Bridget kuna mtu amebakia, ni mtende wema kwa sababu ya babu yao. Atasemaje? Kwa sasa yale maisha tunaishi na wale watu tuko nao kwa sahi, hata wa familia najua watapeana stori zenye haziko, watakuharibia. Ndio ile baraka Mungu anakupangia kukupatia, apewe ama isipewe mwingine. Sasa hapa tunaona Ziba anasema kunaye mwana mmoja wa Yonathani, lakini mfalme, lakini ni kiwete. Bwana asifiwe sana. Haijalishi kama ni kiwete, haijalishi kama ako aje. Siku ya Mungu ikifika, akiamua kubariki, akiamua kukutenda wema, akiamua kukutenda makuu, whether we ni kiwete ama unakaa aje, wacha tusikie kama atasaidika ama mfalme ataona huyu ndugu atamwaibisha ama kuna kaaje. Ziba amesema ako mtoto mmoja wa nyumba ya Daudi wa mwana wa Yonathani na ni kiwete. Karibuni sana, simunisaidie kutaptap jamani. Ha, aha, akasema na ni kiwete. Akaulizwa, where is he? Ako wapi? Imagine, kwa sababu Mungu ametumana atendewe wema, hata kama ni kiwete, ako wapi? Niliwaambia Mungu atatumia hao adui zetu. Kama Mungu anataka akubariki, uajiriwe kwa kampuni kubwa, huyo adui yako ndiye atatumika. Ataulizwa na fulani, unasikianga fulani? E, namsikianga anakaga mtaa fulani, enda mulete yeye. Bwana asifiwe sana. Aha, Gabu zima hiyo taa. Akaambiwa yes. Where is, the king asked in Lodebar. Ziba told him, anaishi Lodebar at the home of Makir son of Amieli. Bwana asifiwe sana. Ziba anajua zote, anajua hiyo stori yote. Ati kuna moja amebakia wa familia ya Sauli, ya Sauli mwana wa Yonathani. Ujue kitu ya kwanza amejifunga nacho ni kusema huyu mwana ni wa Yonathani, na Daudi anataka kutenda wema, anataka kutenda mambo mema, kubariki mmoja wa familia ya Sauli kwa sababu ya Yonathani. So wakati amesikia ni mwana wa Yonathani, wewe unafikiria aje? Si ni lazima aletwe? Ziba akasema, najua mahali aliko, anaishi Lodebari kwa familia ya Makiri wa Makiri, kwa familia ya mtu mmoja anaitwa Makiri. Bwana asifiwe sana. Makiri mwana wa Amieli. Bwana asifiwe sana. Nikiangalia ama nikitazama hii story ya Mefibosheth, na onanga huyu mtu alikuwa ameachiliwa, watu wenu wamekufa, na wakati Aha, nitafika hapo. Watu wenu wamekufa, umebakia na saa hiyo sasa hujui uelekee wapi, ufanye nini, ni wewe tu. So mi nikisikia ati mambo ako Lodebari kwa mtu anaitwa Makiri mwana wa Amieli, nikiangalia hivyo naonanga ako kwa kijiji kimesahaulika, ni kama ako mahali kama tuseme kwa mtaa wetu sahi kama Kibera, mitaa yetu hii mitaa duni tuseme hayuko kama Karen, hayuko kama Muthaiga, hayuko ako kako kakijiji tu kamesahaulika hivi, hakana nini. Msinishike vibaya, sawa? Msinishike vibaya, msinielewe vibaya. Nasema hivi kwa sababu huyu mtoto alikuwa wa ufalme, sasa sahi ako Lodebari. Bwana asifiwe sana. Alipoulizwa hivyo, na ujue pale amesema ni kiwete, akaambiwa so David sent for him had brought him from Makir's home. Yeye mwenyewe nimewaambia, Mungu akitaka kutembea kwako atatumia hao tu wanaokudharau. Ziba ameambiwa wewe ndio unajua mahali aliko, enda ulete Mefibosheth. Sasa Ziba kiguna njia mpaka kwa Makiri Lodebari, akaenda akafanya nini? Aha, anasema huyu ndugu anaitwa, his name was Mephibosheth. Ujue huyu Mephibosheth, aha, was Jonathan's son and Saul's grandson. Tumeelewana hapo? Mefiboshethi alikuwa mwana wa Yonathani na ni mwana, aha, ni grandson wa Sauli. When he came to David, he bowed low in great fear and said, I am your servant. I am your servant. Bwana asifiwe sana. Nikitazama hii story, Mefibosheth ameletwa, alipokuja akainama mbele za mfalme, akainama. Kwangu nikitazama hii story naonanga saa hii witwe na rais wetu ati anakutaka wewe queen, anataka Joyce, anataka Mose, John anakutaka, anataka Fremwa aletwe hapa. Ujue sasa saa hiyo ni kiwete, tujue hata hajaoga, hana nguo smart, ako tu vile ameendewa kwa ule mwanaume anaitwa Makiri. Kufika kwa mfalme, mi naonaga ana bow down kwa sababu sana sana ya uoga. Kwa nini ameniita? Mungu wangu nisaidie asiniue. Akainama mbele zake. Alipoinama mbele, ati ameinama mbele za mfalme na uoga mwingi, great fear, na uoga mwingi, akamwambia niko hapa mfanyakazi wako. Bwana asifiwe sana. Lakini hayakuwa hivyo, hakuwafanyike servant. Uh-huh. But David said, don't be afraid. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia usiku wa leo, usiogope. Yesu anasema jiji leo, Apostle Dan, usiogope. Mefibosheth akaambiwa usiwe na wasiwasi, don't be afraid. I've asked you to come so that I can be kind to you because of my vow to your father Jonathan. Usiwe na uoga kwa sababu nimekuita niweze kukamilisha nadhiri ama ndio hivyo niweze kukamilisha ndiyo nadhiri niliyoahidi baba yako Yonathani. Ebu ona ule mtoto alikuwa anapiga magoti, Alikuwa anauoga, anatetemeka, anauoga. Kai, mfalme ameniita, nimefanya nini? Ni nini mbaya na mfalme? Mimi kijakazi chako. Naye mfalme anamwambia usiwe na wasiwasi, nataka kukurejelea, nataka kukubariki kwa sababu ya baba yako Yonathani. Ah, haleluya! Imagine. Simu nisaidie na kutap tap jamani. Ehe, kwa sababu ya baba yako Yonathani, usiwe na uoga. Huyu mtu anaitwa Mefibosheth, wakati mwingine kulikuwa na vita kwa walikuwa wamebebwa na mjakazi. Wakati alikuwa kwa mgongo wake akaanguka, kakaanguka, kalipoanguka kakavunjika miguu. That's why unasikia ni kiwete. Bwana asifiwe. Aha, akaambiwa tunataka kumrejeshea nini? Vitu za nataka kukurejeshea because of vow. Wacha nisome. Do not be afraid. I've asked you to come so that I can be kind to you because of my vow to your father Jonathan. Bwana asifiwe sana. I will give you all the land that once belonged to your grandfather Saul. Saul. Bwana asifiwe sana. Kijana wetu ametajirika. Mtoto ametolewa Kibera, sahi ametajirika. Mtoto ametoka kwa Makiri wa Amieli ametajirika. Mtoto mwenye amekuja kupiga magoti kwa mfalme na uoga mwingi ametajirika. Mtoto ametolewa kule Lodebari kiwete amebadilika. Saa zile Ziba ameulizwa kama kuna mtu amebakia. Nikiangalia kwa mawazo yake mi naonanga akipeana hizi stori zote ni kiwete, sijui anakaa kwa mahali fulani. Nafikiri alikuwa naona yeye ndiye atakabidhiwa hizi vitu za babu ya Mefibosheth, lakini Mungu akatumia yeye, enda umlete, enda umlete. Sasa mfalme hapa tunaona mtoto mwenye ametetemeka sana kupiga magoti kumwambia mimi kijakazi wako, anaambiwa nataka kukukabidhia mashamba kwa sababu ya baba yako Jonathan. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya babu yako nataka kukamilisha nadhiri niliyoahidia baba yako Yonathani, na tena nikurudishie vitu vilivyokuwa na mashamba yaliyokuwa ya babu yako Sauli. Bwana asifiwe sana. With me at the Paris. Imagine unaamuka ukiwa maskini, unalala ukiwa tajiri. Mefibosheth ameamka akiwa maskini hohehahe, amelala akiwa kwa meza ya mfalme, amelala kwa meza akiwa kwa meza ya mfalme akiwa tajiri, tajiri wa mashamba, amepewa mali na mfalme kwa sababu ujue yeye hakuna uzuri amefanya hapo, hakuna kitu kizuri aweza hesabiwa alifanya, lakini ni kwa sababu ya baba yake Yonathani. Kwa sababu ya Yonathani alikuwa anamficha wakati babake anampangia kumuua, wakawa na upendo na ukawa ni upendo usio wa nini wa wanaitwa unafiki, ukawa ni upendo wa dhati, ukawa ni upendo kamili. Sasa na yeye anataka kukamilisha ile nadhiri. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona Yonathani analala kwa mfalme, ameambiwa kutoka saa hii utakuwa ukiishi kwa palace. Bwana asifiwe. Kutoka leo utakuwa ukikaa State House ya hapo kwenu. Bwana asifiwe sana. Kijana wetu amerudishiwa mashamba kwa ajili ya babu yake Sauli, yote yalikuwa ya babu yake Sauli. Bwana apewe sifa. Na akaambiwa kutoka sasa utakuwa ukiishi pamoja nami hapa kwa vyumba vya mfalme. Bwana asifiwe sana. Mephibosheth fell to the ground before the king. Tena ameinama tena.
Tumeona hapo mbeleni aliinama akiwa na huzuni, akiwa na uoga tele tele. Sasa tena ameinama akiwa na furaha, kwa sababu venye amekuja si vile alivyo sasa. Mambo yamebadilika, mambo yanabadilika. Mwimbaji mwingine amesema, akasema vitu vichenjanga, vimechange kwake. Bwana asifiwe sana. Akainama mbele ya mfalme. Alipoinama akafanya nini? Mephibosheth fell to the ground before the king. Should the king show such kindness to a dead dog like me? Bwana asifiwe sana. Mephibosheth amestuka, ameshangaa. Nisaidie ni kutap tap. Amestuka, ameshangaa. Asante sana Josephine. Amestuka, ameshangaa, ameinama, akauliza Mungu, kwani yaweza kuwa hivi kwa mtu kama mimi anayekaa mbwa mfu? Naweza tajirika? Mtu anakaa mbwa mfu. Hata we Mungu atakufanyia jambo, uulizage, naweza endesha yangu? Mimi ninakaa mbwa mfu mimi. Mephibosheth ameshindwa, nimepewa mashamba, mali zote nimepewa za babu yangu, hii heshima yote nimepewa kwa ajili ya baba yangu Yonathani. Mimi ninakaa mbwa mfu, nitaishi kwa mfalme? Akashangaa, akainama. Hata wewe utashangaa siku moja Mungu akifanya ile mambo anapanga kutupangia, utaajiriwa kwa hiyo kampuni. Hata wewe ukitoka kwa hiyo interview, ukiambiwa tumekuchukua, utapiga magoti kwa kona ya kwako, uulize Mungu, mimi ninakaa hivi? Mungu, kuna watu wakubwa sana, lakini mimi nikaonekana mimi ninayekaa mbwa mfu mimi. Wakati huo sifa zitakuwa za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu atakuponya utauliza, mimi ninakaa mbwa mfu. Hebu imagine Mephibosheth saa hiyo akisema ninakaa mbwa mfu, saa hiyo ni tajiri. Bwana asifiwe. Saa hiyo ako hata na wafanyikazi, lakini alikuwa anajiona mbwa mfu. Akiwa Lodebari alikuwa anajiona yeye ni mbwa mfu. Akikula mabakisho alikuwa anaona yeye ni mbwa mfu. Saa hii unashindwa kulipa nyumba, unajiona mbwa mfu. Saa hii watoto wako wanaenda shule siku mbili wanarejea, unajiona mbwa mfu. Lakini siku moja kuna uwezekano usiende State House, lakini Mungu siku moja atabariki watu wake, na utamuuliza Mungu, umenifikisha hapa, mimi ninakaa mbwa mfu, ninakaa kwangu. Mungu, hii ni yangu, hiki kiatu ni changu. Hii motorbike ni yangu, siamini, siamini Mungu. Mephibosheth akajiona yeye anakaa mbwa mfu. Haijalishi unakaaje, kama yeye amekumbukwa akiwa kiwete na amerejeshewa zote. Kuna uwezekano baba yangu hakutafuta, kuna uwezekano babu yangu hakutafuta, lakini si Yesu amenifilia msalabani, na si Mungu anasema yote ni yetu. Kwa hivyo tutapokea. Bwana asifiwe sana, usiwe na wasiwasi. Ehe, amesema anakaa kama mbwa mfu, na ujue Mephibosheth hakuwa peke yake. Tuendelee. Aha, amejiona kama mbwa mfu. Should the king show such kindness to a dead dog like me? Ati kwani Mungu, kwani hey, aweza nionyesha mambo mema hivi namna hii, mi nakaa mbwa mfu? He exclaimed.
Aha, then the king summoned Saul's servant Ziba and said, aha, hapo hapo yule mzee aliendea Mefibosheth kutoka Lodebari akasamoniwa na mfalme, akaambiwa nini? I have given your masters grandson everything that belongs to Saul and his family. Ati nimepatia huyu mtoto wa Sauli na mtoto wake alikuwa na mwana alikuwa anaitwa Mika. Mefibosheth anakuwa na mtoto anaitwa Mika. Nimepatia ana summon yule kijakazi anaitwa Ziba mwenye amemwendea Lodebari, mwenye alisema ni kiwete, mwenye alikuwa anafanya kazi kwa Sauli, anamsummon, anamwambia kwamba nimemrejeshea, I have given your masters grandson everything, nimepatia. Bwana asifiwe sana. Anaitwa master. Hata Mefibosheth sasa haiko kiwete, hakiko tena, anaitwa master. Nimempatia kila kitu kilichokuwa cha familia ya Sauli. You and your sons and servants are to farm the land for him to produce food for his family. Bwana asifiwe. Kijana ameomoka. Mefibosheth ameomoka. Sasa umeona Ziba, woi Ziba wetu ni yeye amesema Korodebari na ni kiwete akaambiwa mulete. Sasa saa hii anaambiwa na kuamurisha kutoka sasa ile mali yote ilikuwa ya Sauli nimerejeshea mkubwa wako Mefibosheth hiyo mali yote, na wewe na wanao na wafanyikazi wale uko nao mnafanya kazi nao, kutoka sasa mtakuwa mkifanyia kazi mashamba ya Mefiboshethi ndio waweze kupata vyakula. Ngai, Mungu ata inaitwa kuoda oda, atawaamurisha, ataamurisha adui zetu, ataamurisha wakutumikie, atawaamurisha wakutafutie, ati waajiriwe kwa shamba zako, atawaamurisha. Kama Mungu ameamua baraka yako itapitia kwa fulani, hata afanye nini, hata afanye nini, itapitia kwake. Sasa unaona Mefibosheth alikuwa anafikiria ni yeye atapewa hizo mali. Saa hii anaambiwa kutoka sasa, wewe na wanao na wale watu mnafanya kazi na wao, kutoka saa hii, kwa sababu nimerejeshea Mefiboshethi mashamba ya babu yake Sauli, kutoka sasa ni nyinyi mtakuwa mkimfanyia kazi apate chakula, yeye na mwanawe Mika. Bwana asifiwe sana. Hapa sio ni shangwe na nderemo. Yule mtu amejiona mbwa mfu, saa hii amepewa wafanyikazi. Yule mtu alikuwa anajiona mbwa mfu, saa hii hakuli chakula cha kumwagika, analetewa chakula zimeandaliwa zikaandalika. Bwana asifiwe sana. Yule kijana alikuwa anajiona mbwa mfu, saa hii anakaa kwa meza moja na mfalme. Bwana apewe sifa. Yule kijana alikuwa anajiona mbwa mfu, ametajirika ghafla. Bwana asifiwe. We unajiona nini? We unajiona nini? Kama we ni mtu wa Mungu, kama we unaamini Mungu anaweza, kwa nini asikuwezeshe? Kwa nini asifanye mema kwako? Kama Mefiboshethi amefanyiwa mema, akatolewa Lodebari, mahali pa kusahaulika, kwa nini we usahaulike? Bwana asifiwe. Atatukumbuka. Sasa ameambiwa yeye ndiye watakuwa wakifanya nini? Wakifanya kazi Ndiyo familia ya Mefiboshethi iweze kupata chakula. You and your sons and servants are to farm the land for him to produce food for his family. But Mephibosheth will live here at the palace with me. Amen. Sema amen. Mutamfanyia kazi aliyejiona mbwa mfu apate chakula yeye na mwanae. Yaani mtu alikuwa na Karodebari, alisahaulika miaka na mikaka. Asubuhi moja, tunasemanga kwa lugha ya Kikuyu, umeamuka na mguu mzuri. Akaamuka na mguu mzuri. Hiyo siku usiku wake akalala akiwa tajiri. Alilala kwa jivu. Usiku huo aliamuka kwa jivu, usiku analala kwa kitanda cha kifalme. Bwana asifiwe. Aliyekuwa ananyeshewa kwa kanyumba kale alikuwa anaishi kwa makili. What is wrong? Aliyekuwa analala kwa kale kakitanda kama kwa makili, aliyekuwa analala kwa makili kanyumba kananyesha, saa hii ako kwa palace. Bwana asifiwe. Unayekosa pesa leo, haujapata kitu leo, kesho itakuwa zaidi bora kuliko leo. Aliyekuwa anavaa nguo moja Mefibosheth, usiku anaambiwa hii wardrobe ni yako. Asiyekuwa nafikiri hata akiwa Lodebari hakuwa anaona ng'ombe, kwa sababu si ni kiwete haendi sana, ama akiona alikuwa anauzia tu sweets toke hapo. Aliyekuwa masikini anajiona mbwa mfu ametajirika. Bwana asifiwe. Ati saa hiyo anatoa amri, Ziba fanya hivi, Ziba mwanangu anataka kukula hii, Ziba nataka hii, Ziba enda, Ziba lima, Ziba fanya. Bwana asifiwe. Mambo hubadilika. Ziba Mefibosheth sio mbwa mfu tena, mambo yamebadilika, hata yetu yatabadilika. Yeye si mbwa mfu tena, amebadilishiwa hali zake. Bwana asifiwe sana. Hata kosa kwa kukaa, hata kosa mavazi, hata kosa kwa chakula, ana mashamba. Nafikiri hata akienda kuangalia mashamba yake alikuwa anabebwa na Bwana asifiwe. Maisha tamu sana. Sasa akaambiwa na mfalme, kutoka sasa utaishi nami kwa palace. Ataishi naye kwa ikulu. Bwana asifiwe sana. Mefibosheth, kuanzia sasa hivi utaishi kwa ikulu pamoja nami, pamoja na mwanawe Mika. Bwana asifiwe. Ziba, who had 15 sons and 20 servants, replied, "Yes, my lord, I will do all that you have commanded." Bwana asifiwe. Ziba, unaona Ziba alikuwa mfanyikazi wa Daudi. Sasa wamegawanywa. Sasa Ziba alikuwa na wanawake wanawe sons, eh? Alikuwa na sons wangapi? Mumesikia nikisoma wangapi? Because ni kama sioni. Okay. Akasema Ziba, Mephibosheth, okay. Akaambiwa wewe na wanao na wafanyikazi wako mtakuwa mkifanya nini? Mkifanyia Mefibosheth kazi. Ziba alikuwa na 14, 15 sons na 20 servants. Bwana asifiwe.
Akasema, kweli mkubwa, kweli nimesikia, nitafanya hivyo. Kufanya nini? Kufanyia Mefiboshethi kazi ndio apate pesa, apate chakula that you have commanded. Nitafanya yale umeniamurisha. Yeye na wanawe 15 na wafanyikazi 20 watakuwa wakifanyia Mefiboshethi kazi apate chakula. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akiamua kukubariki, atakubariki na amurishe. Na watakaoamrishwa hawatasema hapana, watasema mkuu, tumesikia, tutafanya. Bwana asifiwe sana. Tuendelee, tutafanya hivyo umetuamrisha. And from that time on, Mephibosheth are regularly with David. Ati kutoka wakati huo Mefiboshethi kila wakati walikuwa na Daudi, as though he was one of his own son. Walikuwa wanakaa na Daudi ni kama moja wake wa mwana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unajua kwa saa hii, unajua Mungu hakuiti mgeni, hauitwi mgeni na Mungu, anakuita mwanangu. Kwa hivyo hata hapa Daudi anasema walikuwa nakaa na Mefiboshethi, na kutoka hapo akakaa ni kama mwanawe. Mephibosheth had a young son, nimewaambia, named Mika. Aha, and from there then on, all the members of Ziba's households were Mephibosheth's servants. Bwana asifiwe sana. And Mephibosheth, who was crippled in both feet, moved to Jerusalem to live at the palace. Bwana asifiwe sana. Mephibosheth alikuwa kiwete cha miguu yote mbili, na alikuwa na mwana, nimewaambia alikuwa anaitwa Mika. Halafu wakatoka hapo wakaenda kuishi Yerusalemu kwa ikulu. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Mephibosheth. Haha, akiwa Mefiboshethi, kama Mephibosheth ako hivyo na amekumbukwa, nasi je? Sasa nawaambia hivi, si Mungu atusaidie. Kuna wimbo nimeimba unaitwa Mephibosheth. Nasema mzazi aweza sahau mwana aliye mzaa, lakini ninayo furaha kwa sababu Mungu hawezi akasahau nasi wanawe, sisi aliyetuumba na mfano wake. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Aha. Usije ukajidharau na yale unayoyapitia. Bwana asifiwe. Unayoyapitia usije ukajidharau. Kwa kuna uwezekano unayapitia yote, ndiposa Mungu akajitukuze. Bwana asifiwe. Pengine kama Mefiboshethi alikuwa na uzima wa mwili, maybe hata yeye angeuawa kwa vita, lakini unaona kwa sababu ya kuwa alikuwa kiwete, kalienda kakatupwa na huko, watu wao wakaisha, kakakuja kukumbukwa baadaye. Bwana asifiwe sana. So nawaambia hivi, tulia ile hali uliyoko ndani yake, tulia. Pengine unapitia hayo, Mungu ajitukuze, kwa sababu huwa anajitukuza kwa mambo mema na mambo mengine magumu. Bwana asifiwe sana. So Mefiboshethi wetu tumeona amekumbukwa na amehamia Yerusalemu na mwanawe. Aha. So watu wa Mungu, tuvumilie, tuvumiliwe. Sisi tumezaliwa na Roho, sisi tumezaliwa na Mungu, tuvumilie kwake, tuongozwe, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu.
Tukae kama Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Tutulie, tulia na hali yako, whether you are crippled or not. Tulia na hali yako, tulia na hali yako jinsi ulivyo. Kuna uwezekano uko kwa hiyo hali, Mungu akuje akukumbuke na hiyo hali. Pengine uko kiwete kivyako, tulia. Mungu atapitia kwa hiyo hali akitaka kujitukuza, atapitia hiyo hali akitaka kukubariki, akitaka kukuinua, atatumia hiyo hali uliyonayo. Bwana asifiwe sana. Unaona Mefiboshethi amejiona kama mbwa mfu. Tulia jinsi ulivyo. Pengine hata Daudi alimuona kama mbwa mfu, lakini alimbariki, alimrejeshea mali yake. So tulia jinsi ulivyo. Wanakuona aje? Wanakusema nini? Tulia kwa Mungu. Uko kwa hiyo hali, ndio Mungu aingilie kati kwa hiyo hali kukubariki, kukutenda mema, kukuinua. Bwana asifiwe sana. So watu wa Mungu, tuvumilie, tuvumilie na hali zetu, tufurahie, tushangilie sisi watu wa Mungu, tukijua ya kwamba zile hali tunazozipitia Mungu anatujua. Haijalishi, haijalishi uko kwa hali gani, haijalishi unakaa aje, haijalishi wanakuona mbwa mfu, haijalishi wanakuona maskini wa mwisho. Siku ni moja tu, hata sio siku, usiku moja tu, ulale ukiwa maskini, usiku uamke ukiwa maskini, jioni Mungu abadilishe mambo kama Mefiboshethi. Mungu awabariki na watende mema. Kama kuna mtu anataka kupanda, apande, atuambie jambo. Nawapenda sana, tuvumilie jinsi tulivyo, na Mungu wa amani atatubariki. Bwana asifiwe sana. Mefiboshethi, kama uko hapo ungetaka kupanda, tafadhali panda, uniambie kama kuna kitu unataka kusema. Wewe ni Mungu upasua bahari, haufanani. Mũthamaki wa Isiraeli wetagwo Daudi akĩũria hihi nĩ kũrĩ ũtigarĩte nyũmba ya Saũlũ ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai. Ziba akiuga nĩ harĩ Mefiboshethu mũrũ wa Jonathani. Mefiboshethu nĩagaĩirwo igai rĩa ithe Jonathani. Akĩũria niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wa kĩ mbere yaku nĩkĩo wendete kũndora ũũ? O niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. My son, karibu sana Brian. Brayo. Mefiboshethu nĩagaĩirwo igai rĩa ithe Jonathani. Akiuga niĩ ndunga. Brian,
Yes, ma'am.
how are you?
I'm very fine.
How was your day?
My day was awesome. I thank the Lord because He kept me safe, and here I am.
Amen. Welcome.
Thank you. What about your day? How is your day? How was it?
Was fantastic.
Mm-hmm.
Yes, I thank God for everything.
Mm-hmm.
Me and my family, we are okay in the Lord.
Amen. Amen.
Amen. Yes.
Tulikuwa tunasikia mambo ya Mephibosheth. Sijui kama umeyasikia ama ulikuwa umedosi.
I think mi ni late kama.
Never mind, never mind.
But ni venye nilikuwa occupied na other things. Sasa ndo nimepata time ya kukam.
Mm. Nasemekanaga better late than never.
Absolutely.
Mm. Umepotea tena, kwani chai imemwagika ama what's happening? What is happening? Thank you, Brian. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kushinda vizuri. Never mind, my brother. Waweza panda tu, waweza panda, waweza panda, waweza panda, waweza panda tu. Karibu, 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 karibu. Mhm. Aha. Ah, uko ndani.
Asante, nashukuru.
Eh, nasema heri kuchelewa kuliko kutokufika.
Kweli.
Mm. Si tuko hapa, nilikuwa nasoma second Samuel,
Mhm.
nasema kuhusu mtu anaitwa Mephibosheth. Naambia watu alilala akiwa maskini, akaamuka akiwa maskini, but jioni alilala akiwa kwa palace, kwa ikulu,
Kweli.
mpaka alipoinuliwa akauliza mfalme, mimi ninakaa mbwa mfu, naweza kumbukwa kweli?
Mhm.
So watu wanafaa watulie kwa zile hali wako ndani, wako nazo, whether unakaa unajiona mbwa mfu, unajiona aje. Mephibosheth alikumbukwa akiwa kiwete.
Kweli.
Eh, so nilikuwa naongea kuhusu Mephibosheth, na huo ulikuwa wimbo wangu wa kwanza, huo unanitia nguvu sana, yeah.
Mhm.
Ati Mungu anajitukuza kwa hali zote.
Kweli.
Mm. Any word of encouragement or any testimony or any, waweza kutuambia kuna jambo?
Mhm. Okay. Today I don't have much, lakini ningesisitiza tu ambavyo umesoma na hiyo hadithi. Uh, niseme ya kwamba um, sometimes unaweza ona ni kana kwamba Mungu amekusahau na kuna ule wakati ambao unafika unaona we mwenyewe kwa macho yako ni kana kwamba Mungu hakupendi.
Eh, se, eh,
Kuna mambo ambayo yatafanyika na useme hey, kwa kweli Mungu hanipendi kabisa.
Mhm.
Na kuna wakati ambao unafika wa mwanadamu unakuwa na ile shaka, you doubt, na kweli bado Mungu yu pamoja nami. Kuna ule wakati na I really thank God kwa sababu God gives us a chance to doubt him so that he can be able to manifest himself in a much better way that we are going to understand him.
Ah,
And I normally give the case of Gideon in the book of Judges chapter 6. Gideon anaambiwa na Mungu ya kwamba you Gideon, mighty man of war, or rather mighty man of valor, I have chosen you to deliver my people.
Judges. Mhm.
So you see, Gideon alikuwa pale akifikiria kwamba Mungu hawezi mtumia na hakuna kitu njema ingetoka ndani yake, but Mungu anaona shujaa.
Wakati Gideon anaenda anasema ya kwamba I'm the least even in the entire community. Our family is the least. Anaona ni kana kwamba hawastahili, lakini kwa Mungu unastahili, kwa Mungu umekubalika, kwa Mungu haangalii ile nguvu ambayo tulizungumzia jana, na niseme ya kwamba so long as uko na Mungu, uko na vyote ambavyo unahitaji. Maana ukiangalia pale katika kitabu cha Kuhani utapata Gideon alikuwa mnyonge akijiona yeye mwenyewe, lakini katika ule unyonge Mungu alithibitisha ya kwamba alikuwa pamoja naye, na hivyo ni kumaanisha ya kwamba na before Gideon doubted God not once, not twice, mpaka kuna mahali anafika, ukimalizia huko verse za mwisho, Judges chapter 6, Gideon anaendanga anaambia Mungu na usikasirike Mungu, of which alikuwa anajua anakasirisha Mungu, kwa sababu hakuna venye unaweza ambia Mungu kama ni wewe Mungu usitoke hapa, naenda kutafuta dhabihu, nikipata na kuja kukutolea. And because our God is so faithful to those people who have sincerely, watu ambao wamesinsia, wameamua I want to meet with you God, I want to know you more. God will always come and manifest himself in your life. Lakini kama unajaribu patapotea kwa Mungu, utabaki kuona kana kwamba Mungu ni muongo, maana wewe mwenyewe hauna ule utulivu, hauna ile subira, ama hauna ile hamu ya kutaka kumfahamu vyema. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza tu ambavyo ulikuwa tu unawahimiza, niwaambia kwamba hata katika udhaifu wako, hata katika unyonge wako, neema ya Mungu itakutosha. Na kama neema ya Mungu imekutosha, hakuna jambo usiloliweza. Maana unakumbuka hata Paul wakati alienda in the third heaven, wakati alirudi alikuwa na ule mwiba ambao ulikuwa unamsumbua, na wakati aliomba ule mwiba uondolewe, Mungu alimwambia kwamba neema yangu imekutosha, my grace is sufficient in your life. Hilo linamaanisha kwamba regardless of the situation that you are today, regardless of whom people take you in the society, regardless of your financial status, regardless of what people say about you, your family say about you, because unapata hata wazazi wataongea kinyume na maisha yako, regardless of whatever they can say, regardless of your weakness, if you have God in your life, you have everything that you need. And like he says in the book of Genesis chapter 18, he was talking to Sarah, and he was telling Sarah, when the right times come, I, the Lord, will make it happen. No, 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 that is Isaiah, but Genesis says, is there anything that is too hard for the Lord? That was a question that was posed to Madam Sarah, because Sarah ni kama alidoubt, and God went further and asked her, is there anything that is too hard to God? And that is where she was given the blessed assurance that next year, at a time like this, you are going to conceive a baby. So haijalishi ni umefika mahala ambapo unaona ai, hii ni kama imeenda, hii ni kama imeenda, ni kama promise ya zenye Mungu alisema atanipatia. Ni kama atapatia generation nyingine, lakini si mimi.
Ni kama sikusikia.
Kama ni Mungu amekuahidi, kama ni Mungu exactly, kama ni Mungu amekuahidi, subiri tu, kuwa na subira katika Mungu na atakukujia. That's all I can encourage people. Thanks so much for that platform, na asante sana kwa hiyo hadithi ya Medhu.
Mefiboshethi.
Huyo sasa.
Methusela, Mefiboshethi. Oh, Mephibosheth.
Ah, huyo sasa.
Yes.
Wachana na
Wachana nayo. Watu wengi hawajuagi kuitia. Naitwa Mephibosheth.
eh,
Ehe, eh. Ama mwana wa Yonathani.
ah, hiyo ya at least iko sawa.
Eh, ama grandson wa Saul.
Eh,
So yeah.
absolutely. By that I prefer referring him as a grandson to Saul.
A- ama baba ya Mika.
Eh, grandson ya Saul ndo inakuanga inahitingi vizuri.
Mm,
Mm? Juu sasa wakuitanishwa na mfalme.
imagine.
Yeah.
Yeah, imagine. So Mungu akituahidi lazima
Sina mengi.